Habari, kwa jina naitwa Mittoh Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania, na wanapenda tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia muda na wasaa ili kuweza kuangalia mchango wa tiba asili katika kuweza kuimarisha afya ya binadamu. Na mada ya leo it's a little bit sensitive kwa sababu tutakuwa tunazungumzia kiungo ambacho ni kiungo pendwa, kinapendwa na watu wengi, na hichi kiungo most likely kati ya viungo vyote ndani ya mwili hakuna kiungo ambacho sio muhimu, lakini tunapozungumzia kiungo ambacho ni jicho, sawa, jicho kwangu mimi binafsi naweza nikatolea kwamba it's something ambacho kina kureconnect, sawa, na dunia ilivyo, lakini pia ina kureconnect karibia na kila kitu ambacho kinapatikana au unaweza kukifanyia hisia katika ulimwengu huu ambao tupo leo. So our main topic leo itakuwa inahusiana na tatizo linaitwa eye pressure, sawa, au pressure ya macho. Okay, now as I said, hichi kiungo ni very sensitive. Viungo vyote ni muhimu, lakini jicho kwangu mimi au na kwa mtu mwingine inaweza ikawa pia ni kiungo ambacho ni bora sana, na kwa haraka haraka tu you cannot trade your eyes. Hata kama ungekuwa unauza ikitokea mtu kama anasema bwana ananunua macho, trust me, kiungo cha jicho kukiondoa ni kazi sana. Hata kama lingekuwa unaondoka jicho moja linabakia moja, lakini kwa vitu vingine kama figo na vitu vingine vinaweza vikauzika, lakini kwa jicho, jicho is very sensitive organ. So from that perspective, hili tatizo la pressure ya macho tumeliona ni tatizo ambalo kwenye jamii nyingi, hasa hasa ukizungumzia hapa nyumbani kwetu Tanzania, watu wazima kuanzia miaka 35 kwenda mbele, amini vijana mpaka watu wazima kuelekea miaka 45 mpaka 55, wengi wao sana huwa wanateseka na hili tatizo la pressure ya macho bila kujitambua. Sasa kwanza, kabla hatujaendelea na mada hii, ningetoa rai kwamba kuna kliniki nyingi sana ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya macho ambazo unaweza ukaenda ukafanya thorough check up, at least hata kama hujawahi kwenda kucheck macho yako, kujua vision ability ikoje, lakini pia kucheck na vitu vingine, nerves zinafanyaje kazi na kadhalika. Ni bora at least ukamake appointment na daktari wa macho at least once in a year, hata kama macho yako yanaona vizuri, unaona umbali kiasi gani, kwa sababu kwenye tatizo hili la pressure ya macho unaweza ukawa na hili tatizo and yet halijakuletea dalili zozote na wala huoni utofauti wowote ambao labda kama kuna vision impairment na vitu vingine, unaweza ukajikuta uko sawa tu and yet bado hili tatizo linaendelea kujibuild up taratibu. Kwa hiyo kugundua tatizo mapema itaweza kukuokoa kuondokana na hili tatizo la eye pressure au pressure ya macho lisije likapelekea ukaingia kwenye tatizo lenyewe sasa ambalo ni kubwa na halina matibabu, ambalo linaitwa glaucoma, ambalo linahusiana na kupoteza uwezo wa kuona, vision impairment, ambayo unakuwa kipofu kwa lugha nyepesi. Now from that perspective, kutokana na tafiti mbalimbali tunaona kwamba eye pressure, hili tatizo la kuwa na pressure ya macho, kwa kawaida macho ya binadamu yana kiwango chake cha pressure ambacho kuwa kinapimwa kwa kipimo ambacho kinaitwa tonometer, ambacho wanatumia scale za kitu kinaitwa millimeters of mercury, mmHg, okay, ambacho kwa kawaida kiwango cha pressure kwenye macho ya binadamu kinatakiwa kiwe kati ya millimeters of mercury 10 mpaka 21. Kwa hiyo kwa kawaida ukianza kuona unapima pressure yako ya macho inaanza kuanzia millimeters of mercury kuanzia 21 kwenda mbele, ujue tayari umeanza kuangukia kwenye tatizo la tunaita ocular hypertension au kwa lugha nyepesi eye pressure au pressure ya macho. Now from this perspective tunafahamu kwamba kwenye muundo mzima wa jicho kuna pressure inajibuild up kwa sababu kunakuwa kuna mlango hauko wazi kuweza kudrain, kuondoa kile kimiminika ambacho kipo kwenye aqueous humor kiweze kuondoka, ambacho ni mara nyingi ni lymphatic fluid. Lakini sasa inapotokea ile drainage area au drainage canal imefunga, sawa, au kuna some sort of weakness imetokea katika eneo lile, kuweza kusababisha pressure kuanza kujaa ndani ya jicho. Now the best concept ya kuelewa hii ni kwamba let's assume una baluni, sawa, baluni lile huku bado unaendelea kuongeza maji, lakini hakuna sehemu ya kutolea. Kwa hiyo unaweza kuona lile baluni pressure inaongezeka. Most likely kwenye baluni utaona unaweza ukaona kama linatanuka, okay, lakini kwenye jicho sasa ni kwa sababu jicho haliwezi kutanuka kama baluni, ile pressure inakuwa kubwa na kuweza kusababisha viungo ambavyo vipo ndani ya jicho, kwa mfano kama hizi optic nerves, sawa, kuweza kuanza kudhoofika, au unaweza kuanza kudhoofisha mishipa ya damu, sawa, inaweza ikaanza zile capillaries ambazo zipo ndani ya jicho, okay, zinaweza zikaanza kupasuka na kuleta matatizo kadha wa kadha. Na tumeona pia hata kwa watu ambao wanapata hili tatizo linaitwa diabetic retinopathy, sawa, matatizo ya macho ambayo yanahusiana na matatizo ya kisukari. Kinachokuwa damage mara nyingi kuna kitu kinaitwa macula. Okay, kipo nyuma kabisa kwenye sehemu ya jicho. Kama kwenye mchoro wa jicho kinapatikana hapa hiyo macula. Mara nyingi ikiharibika huanza kuharibu distribution channel ya mishipa ya damu ambayo ni capillaries, ambayo inapatikana ndani ya jicho. Kwa hiyo hiyo pia inaweza kukuletea mtu kama anahisi kama macho yanakuwa na matongotongo, anaona kama wakati mwingine akifunga macho anaona vitu vinapita pita vyeupe na vitu kama hivyo. Sasa huo ni kwa upande wa sukari, tunaita diabetic retinopathy, ambao hivyo vitu vyeupe vyeupe ambao unaona vinapita mara nyingi that's mucus. Okay? Now today is not about that. Leo tunaongelea pressure ya macho. Now tukirudi kwenye mada yetu sasa. Now according to research, hakuna kitu ambacho kinafahamika mpaka sasa ambacho kinaweza kumsababishia binadamu, yani hakijafanywa, yani kufanywa kwenye utafiti ambao umefanyika hawajaweza kujua ni kiungo gani au kitu gani hasa kinasababisha mpaka mtu kuweza kuwa na hii pressure ya macho. Lakini they believe kwamba inawezekana labda ni genetic imprint ambayo imetoka kwa mzazi mwingine kuingia kwa mzazi mwingine. Lakini sisi kwenye upande wa tiba asili we don't end there, tuna dig deeper, tunaingia ndani zaidi kuangalia what's really causing the problem. Sawa, unaweza ukawa na pressure ya macho, yes, na hakuna dawa specific ya hii inatumika kwa ajili ya pressure ya macho. Dawa ambazo zimeshafanyiwa tafiti na zinatumika kwenye conventional medicine tumeziona nyingi wanazitumia, lakini pia wanakupa precautions. Kuna a lot of side effects ambazo unaweza ukazipata kutokana na matumizi ya zile dawa ambazo ni very devastating. Now from that perspective turudi sasa kuangalia kwenye upande wa tiba asili, mtu anayekuwa na hii pressure ya macho, kwanza ni system gani ambayo huwa inaharibika kwenye jicho lenyewe, lakini how can you rectify that? Okay, now kwenye jicho, kwenye hii drainage canal, sehemu ambayo inahusika na kudrain haya maji maji, hizi fluids, okay, lymphatic fluids ambazo zinakuwa kwenye aqueous humor, okay, kwa kawaida kitaalamu inaitwa Schlemm canal. Schlemm kwa herufi za S C H L E M M and then canal ni C A N A L. Sawa, Schlemm canal ni kiungo ambacho ni lymphatic what we call lymphatic connective tissue ambayo kazi yake ni ku open up, kufunguka ili uweze kudrain, kupunguza kiwango cha hizi fluids ambazo zinapatikana kwenye aqueous humor kwenye jicho. Okay, na mara nyingi kwa mchoro tunataka niwaonyeshe hapa jinsi ambavyo huwa inakuwa. Okay. This is what you see. This is the human eye. Hili ni jicho la binadamu. Na nitaelezea kwa haraka haraka tu nikiweza kusogea karibu hapo na kamera. Okay, now this is your channel. Hizi hapa tunaona ni capillaries. Hii ambayo imenyooka moja kwa moja, this is what we call tunaita optic nerve, okay, ambayo inasaidia mambo ya proper vision na vitu vingine. Ikiwa damaged, unaweza ukapata vision impairment au wakati mwingine ukawa una vision loss, kipofu kabisa. Na hii ndio tatizo ambalo huwa linatokea kwenye glaucoma. Pressure ikiwa kubwa sana kwenye aqueous humor huweza kusababisha hii nerve, optic nerve kuweza kuharibika na kumsababishia yule mtu kuweza kuwa kipofu. Na ukiangalia karibu hapa kuna kitu hapa tumeandika canal of the Schlemm au Schlemm canal. Sawa, hii canal ndio inayohusika na kuweza kudrain, sawa, kuondoa haya majimaji au hizi fluids ambazo zinakuwa zinaleta pressure kwenye jicho. Lakini ikitokea sasa kwamba hii sehemu, sawa, kwenye hii canal ambayo imetengenezwa na connective tissue kuna some sort of weakness, imefunga, haiwezi kufunguka, sawa, hamna ile automatic response ambayo inatoka kwenye autonomic nervous system, okay. Kwa hiyo inaweza kusababisha hii canal kuweza kushindwa kufunguka na kuweza kumsababishia yule mtu matatizo ambayo ndio hayo tunaita pressure ya macho. Now kwa mchoro mzuri, najua hizi picha ziko mbali, lakini I'll find a way kuweza kuupdate kwenye YouTube channel yetu au kwenye Instagram page yetu ambayo ni Dr. Mittoh Official. Utaweza kutazama pale na kuona picha vizuri. Now hapa kwenye huu mchoro unaweza ukaona tulijaribu kukuza the area, it's around here. Now mara nyingi ukikuza, this is what you'll see. Now this it's what you call the iris. Now sehemu ambayo inatakiwa ifanyie drainage ni hii sehemu ya chini hapa. This is what you see. Hii ndiyo Schlemm canal ambayo inatakiwa inafunguka udrain zile fluids ambazo ziko kwenye aqueous humor. Lakini ikitokea kwamba this area, sawa, hii canal hapa haina uwezo wa kufunguka na imefunga tu all the time, it means that the fluids inside your eye haziwezi kutoka na kuweza kusababisha kuanza ku build up pressure. Sasa inaanza kuwa counted. Ukienda kupima kwenye tonometer unaweza ukaikuta iko around 21 kwenda mbele. Na wakati mwingine unaweza ukawa na eye pressure lakini you don't have any symptoms na wala hujaanza kupata vision impairment, lakini that's where you're going. Usipo fix hilo tatizo mapema, you're gonna end up kuingia kwenye glaucoma na mwisho wa siku kuwa kipofu, na hilo ni tatizo kubwa. Na kwenye upande wa tiba asili tuangalie kwa haraka haraka ni kitu gani hasa huwa kinasababisha. Now hii Schlemm canal ni lymphatic organ ambayo mara nyingi imetengenezwa na connective tissue. Na connective tissue ni kiungo ambacho kinaunganisha sehemu moja na nyingine au kuweza kushikilia organ fulani na organ nyingine. Na kwa kawaida Connective tissue inahitaji some sort of minerals, sawa. Kuna baadhi ya madini ambayo yanahusika na kuweza kuimarisha hizi connective tissue ziweze kuwa na uwazi au ziweze kuwa na uimara, lakini pia kuna baadhi ya vitamins vingine na vitu vingine ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuweza kuimarisha kama fibrin na vitu vingine, lakini the most mineral ambayo inahusika na kuimarisha connective tissue ndani ya mwili is calcium. Na kwa kawaida mtu anaweza kaanza kupata haya matatizo ni kwa sababu you are losing calcium inside the body, na mara nyingi kama mtu alishawahi fanyiwa tonsillectomy akaondoa tonsils, sawa, acid build up kwenye lymphatic system mara nyingi zinaweza zikaanza kwenda kurudi juu kwenye kichwa na kwenda kuanza kusteal calcium kwa ajili ya kuneutralize, kwa sababu septic tank hazipo, zimeondolewa. Sasa kama hazipo, most likely acid inaweza ikaanza kuplay part. Ikiplay part, it means automatically the most alkaline mineral ambayo ni calcium itaanza kupungua, na mwisho wa siku itaenda kuaffect kiwango cha madini ya calcium ambayo yanapatikana kwenye connective tissue na kuanza kuleta udhaifu kwenye zile sehemu ambazo tunazionyesha hapa kwenye Schlemm canal. Now if you lose a lot of calcium kwenye connective tissue ambayo kwenye hii Schlemm canal inapatikana kwenye jicho, kutaanza kuwa na weakness pale. Udhaifu ule sasa ndio upelekea kuanza kuziba na kusababisha kile vile vimiminika vishindwe kutoka. Lakini otherwise pia utaanza kuona kwamba if the problem is calcium, you have to associate it with, lazima uassociate na baadhi ya hormone ambazo zinahusika na kusaidia calcium kuweza kutumika vizuri. Now we understand that tuna hormone kama parathormone inapatikana kwenye parathyroid gland, lakini pia kwenye thyroid gland yenyewe ambayo iko kama tezi ya kipepeo hapa mbele, inatakiwa izalishe kitu kinaitwa calcitonin. Now parathormone na calcitonin consecutively zinatakiwa zitumike katika kusaidia madini ya calcium ambayo yanapatikana kutokana na vyakula. Let's say green juices, unakunywa, unakula mboga za majani kwa wingi ambazo ni green leaf, lakini pia unatumia baadhi ya matunda, unakula some sort of nuts and seeds, inaweza kusababisha kuanza kuongeza kiwango cha calcium ndani ya mwili. Kwa kiwango cha calcium kikiongezeka, ambao ni natural coming from plants ambayo inatokana na mimea, lazima pia uregenerate na kurepair hizi tezi kwa kutumia botanical formulas ambazo kwenye kituo chetu tunacho, sawa, ili uweze kuzalisha parathormone na calcitonin kwa ajili ya kuutilize calcium vizuri. Kwa hiyo hiyo itaanza kusababisha kwanza kuleta proper calcium utilization kwenye hii Schlemm canal ambayo inapatikana kwenye jicho kwa ajili ya kuweza ku drain hizo fluids ambazo zinatoka kwenye eneo la hilo, kwenye hilo eneo ambalo tunaliita ni aqueous humor. Lakini from that perspective pia we have to understand kidney filtration. Now acid mara nyingi zikibaki ndani ya mwili, that's when you start seeing problems, kwa sababu ionization process itafanyika, you'll be stealing away calcium, utakuwa unaiba calcium kwenye maeneo ambayo kuna limbikizo au reservoir. Kwa calcium ikianza kutumika kwa ajili ya kuneutralize, sawa, the effect of acid through your diet, lakini lifestyle yako in general, utaanza ku lose calcium ndani ya mwili, na mwisho wa siku acid zikianza ku take place ndani ya mwili around the cells, utaanza ku damage pia your cells, zitaanza kufa. Kwa hiyo this is how you get eye pressure. Lakini the only way to fix this, cha kwanza you have to fix your kidneys, zote zina proper filtration. Kitu cha pili ni lazima ufuatilie mfumo mzima wa utoaji taka ambao ni lymphatic system, and then after that tutaenda kuangalia kwenye calcium utilization kwa kuweza ku strengthen hizi connective tissue or what we call hii Schlemm canal ambayo inapatikana hapa kwenye jicho kama jinsi ambavyo nimeonyesha somewhere around here. That's your Schlemm canal. Mara nyingi hii ikishindwa kufunguka vizuri, hakuna drainage itakuwa inafanyika na utaanza kuanza ku build up pressure, na mwisho wa siku utaanza ku damage your nerves. Kama umeshaanza kupata vision impairment, either jicho moja kushoto au kulia, we have the best nerve formula ambayo itakusaidia kuanza ku regenerate na ku repair hizo nerves. Lakini pia hata kama kuna weakness kwenye thyroid na thyroid gland, we'll do some checkups ili kuweza kujua kwa kutumia basal temperature, ili kuweza kujua kama kuna any kind of weakness, genetic weakness, tutatumia botanicals na vyakula and you'll be fine. Matatizo ya eye pressure, they can be solved. Kwa hiyo ni bora ukawahi kabla haija shift kuingia kwenye glaucoma, ambapo unakuwa na total damage ya optic nerve ambayo husababisha kuweza kuwa kipofu. Lakini ukiweza kufix huku kwenye eye pressure ambako mara nyingi huwa hakuonyeshi dalili yoyote, you can be able to save yourself. Na kwa maelezo zaidi unaweza kuwasiliana na sisi kupitia simu namba 0686 18 30 00. Tunapatikana jengo la Green Acres House, New Bagamoyo Road. Karibu sana.